Familia imeandaa kuwatakia tu neno la baraka. Leo hatuwapi nasaha kwa sababu mambo mengi yameongelewa pale kanisani. Naomba nimkaribishe babu wa bwana harusi, Mzee Cloud, karibu sana useme yale machache ambayo familia wameandaa kwa ajili ya maharusi wetu. Karibu sana tafadhali.
Asante Mchome. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa bwana na bibi harusi Richard na mpendwa mke wako Jacqueline, kwa namna ya pekee na kwa unyenyekevu wa dhati, Jacqueline, naomba nikuhakikishie haya nitakayokwenda kuyaongea ama kusema kwa niaba ya familia ya Samuel Bruno. Mume wako mpendwa ambaye amefanyika baraka kwenye maisha yenu ni kijana ambaye tumemlea kiume, tumemtunza kiume, ni kijana mpole na mnyenyekevu kama wenyewe mlivyojinasibu. Upendo wenu umefanya leo tukio hili tuweze kuliongoza hivi. Haya ninayokwenda kumwambia uyafuatilie, kwa sababu nyumba ni mama. Sisi wakati anatueleza juu ya kukuchumbia wewe, kama unakumbuka tulikutana pale Mlimani City. Aliponionyesha wewe nilimwambia maneno mawili tu: una sababu ya kuchagua kwa sababu umri wako uliokuwa nao unafikia kuwa na mke. Mkaendelea, kijana akatupa heshima, akatuagiza, tukayafanya haya ambayo leo wakina Mzee Masawe wanafurahi pamoja nasi, familia ya Samuel Bruno. Richard, tumeongea na wewe mengi. Mungu amekujalia leo umekuwa baba wa familia ya watoto wa. The firstborn of yours is Jacqueline. The second one, the third, ni hiyo zawadi ambayo mwenyewe amewapatia kupitia mahusiano ya hiari ya moyo wenu. Katika maisha, Richard, ukijaliwa kuwa na mke, tena kumpata mke wa kufanana na wewe, mke mwenye utii kama Jacqueline, si vema sana kumsumbua sumbua. Mke anasumbuliwa na mambo mengi sana, ya kurudirudi usiku bila sababu maalumu, ya kukaakaa kumfokea fokea bila sababu maalumu, ya kuongea ongea kila kikwambia unakuja juu bila sababu maalumu. Yale sio maisha ya mtu mke, yale ni maisha ya mtu mume na wanawake. Wanawake wanaweza wakawa wengi, dada zako, mama zako and sisters wako, wale ni wanawake. Lakini mke atabaki kuwa huyu, kwa kuwa Mungu amekufanyia zawadi. Lichi, kuna watu nimepita pita huko wanasema, lakini yule kijana handsome. Handsome anakusifia watu, lakini handsome wewe unachakaa. Mimi nilikuwa handsome yani sio kama wewe, nilikuwa handsome zaidi ya wewe. Lakini na maintain, nazeeka na ubaby face wangu. Sasa wewe leo kwa umri wako unaposifiwa handsome ukamsahau mkeo, huu ni ushamba. Also, a wife of yours, she's cute and beautiful, extraordinarily. Ingelikuwa mimi nimeleta taarifa mbaya kwenye familia leo, nafikiri Jackie tusingekuwa nayo. Lakini Jackie, she is a wife material. Tulikuwa na shida fulani ya kifamilia, nimeona Jackie anachukua kuni ana siku ile tuko kule kwenye msiba, unakumbuka? Mkeo alikuwa anataka kunipikia chakula, chukua ile kuni anachochea. Nikamwambia wewe binti utaharibu macho na rangi yako kwa sababu ya moshi. Akasema hapana babu. Nilimpa credit.
Jackie ni mke aliyestahili kuwa wa kwako. Nyinyi vijana mna tabia, ukiona mke wa mtu mnafanya grabbing each other, mnakumbatiana. Usiruhusu mkeo akumbatiwe na rafiki wala jamaa yako yoyote. Mambo yenu ya kizunguzungu haya sio vitu gani, achana na hiyo habari. Nakwambia haya toka moyoni. Unafikiri unafahamu nilishaongea na wewe mengi. I'm also niko straightforward. Kwa sababu na nguvu na uwezo najiamini. Haya tunayokuambia, mpende mkeo, mpe taarifa uko wapi, mthamini. Jackie atakuthamini sana, atakupenda mno. Na unajua Waswahili wanasema ukiwa Mpogoro afu ukiwa Mchaga unatengeneza connection. Sisi wazazi tunawatakia maisha yenye heri na baraka. Sisi wazazi, Mungu alishasema mnatuacha baba na mama, mtaambatana nyinyi kuwa mwili huu. Sisi tunawaombea kama Mungu atawasaidia mwaka huu ukigeuka, baadaye ule unaokuja mpate mapacha kama seti tatu, afu mpumzike muendelee kufanya biashara zenu. Mungu awabariki sana. Endeleeni kupendana, endeleeni kuheshimiana, msisikilize maneno ya watu. Juzi kwenye send off Jackie aliongea maneno mazuri. Yule Jackie unayemuona kwenye mitandao tofauti na Jackie aliyekuwa na Richard. Na kama ulikuwa enzi yenu kabla hujaoana na Jackie unarudi saa 11, saa 12, sio saa 4 asubuhi, achana na hiyo habari, huo ni ushamba. Asante sana. Yaani ungeniongeza 10 nyingine ningefurahi. Asante sana. Amina. Asante sana. Ndio hivi unajua kurudi saa 4 saa 5 asubuhi siku ya pili ni ushamba. Marafiki zako, wafanyabiashara wenzako, kwanza tajiri hawezi akakaa mpaka alfajiri eti anatafuta hela. Unatafuta hela gani wewe jambazi? Kama mtu unajiamini unalipa mizigo, ina bill of lading, sijui kodi zote za serikali, saa ngapi utaweza kufanya ya maana kesho asubuhi? Mwisho wake utakuja kuamka saa 5. Kesho kutwa utaamka saa 6 mchana. Haihusiani hiyo habari. Kama yalikuwepo acha, sifuatilii lakini nakufuatilia sana. Jackie kuwa na sisi, mimi nimempenda sana huyu binti. Nimempenda mno. Naongea mzee Masawe na mpendwa mke wako, mmetupa binti. Mungu awabariki sana. Huyu ni binti kwenu wa kwanza, na sisi Richard kwetu ni first born. Nyinyi kwenu wa kwanza, si kwetu ni first born. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Ila mnapoachana na wazazi sio kwamba ndo mtutenge kwa sababu mmeoana, basi muache hata kututembelea kufanya nini kwa sababu mmeshaoana. Yaani Richard, hongera sana. Asante sana.
Piga makofi mengi mengi kwa ajili ya babu. Makofi, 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 makofi.